Ni swala la mgongano wa maslahi. Nadhani jambo lenyewe mnalifahamu, na sisi kama Sekretarieti tulianza kulifanyia kazi toka mwaka jana. Nadhani kama mtakumbuka, ilikuwa siku ya Maadili Day nadhani, ambapo tulikuwa na hapo Treasury Square tulifanya mdahalo juu ya mgongano wa maslahi, na msemaji wetu mkuu alikuwa ni jaji mstaafu Mohamed Chande Othman. Na kabla ya hapo tuliwahi kufanya sio kongamano, lakini tulikaribisha viongozi mbalimbali hapo hapo Treasury Square, wakiwemo baadhi ya wabunge na viongozi mbalimbali, kuzungumza nao juu ya jambo hili hili la mgongano wa maslahi. Hili ni jambo ambalo tuna karibu kwa miaka hii, mwaka mmoja na nusu, tunalishughulikia sana ili swala la mgongano wa maslahi kwa viongozi wa umma, namna ya kulizuia, kutoa elimu na kadhalika. Lakini sasa hivi kama mnavyojua, tunakaribia ni mwisho wa mwaka tena. Ikifika tarehe 31 Disemba inakuwa ni kipindi ambacho huwa pia kwa upande wa viongozi wanatakiwa kurudisha yale matamko ya mali na rasilimali zao za viongozi. Kwa hiyo kwenye matamko hayo kuna mambo mengi wana sisi viongozi huwa tunajaza, na hatuyajazi tu, yani tukijaza basi tunayaweka kwenye draw, tunayafanyia kazi. Na moja ya kazi ambayo tunayafanya ni kuyachambua hayo matamko, kuangalia kama kilichoandikwa mle ndani ni kweli au sio kweli. Na sasa njia moja ya kufanya hiyo kazi ni kuwa na mazungumzo na viongozi wanaohusika. Kuna njia nyingi za kufanya jambo hilo. Huko mwanzo tulikuwa tunawafuata kwenye makazi yao, kwa maana nyumbani kwao, tunakwenda tunawafuata kule, tunafanya mahojiano nao na kadhalika. Sasa zoezi kama hilo lilikuwa lina sio matatizo, lakini lilikuwa lina gharama kubwa, kwa sababu fikiria, kama nilivyosema, sasa hivi tumefanya mazungumzo na waheshimiwa wabunge 132 mpaka jana. Wasingekuwepo hapa, na hao ni wabunge ambao wanatoka sehemu mbalimbali, sio kwamba labda ni wabunge wa Dodoma mjini hapa, ni wabunge wanatoka sehemu mbalimbali za nchi. Kwa hiyo ingebidi tuwafuate, sijui labda kuna wabunge wengine wa wapi wa huko Kyela, wengine labda ni karibu hapa Bahi, au wengine ni wa Kigoma, au ukienda wapi huko Mtwara, niliposema tuna ofisi zetu pia huko, au Rombo mpakani kule kuna wabunge pia huko. Kwa hiyo inakuwa ni gharama kubwa kuwasafirisha maofisa kutoka hapa kwenda mpaka sehemu mbalimbali hizo, kuwatafuta hao viongozi na kufanya mazungumzo nao. Lakini kwa njia hii tuliyoifanya sasa ni kwamba tunakwenda kufanya, tumewafuata bungeni hapa hapa na tunawahoji, tunaulizana maswali kuhusu mambo mbalimbali yanayohusiana pamoja, yanaweza yakahusiana na lile tamko lao na mengine yanahusiana na mambo mengine ambayo tunayafahamu sisi, lakini tunajua ni kitu gani ambacho tunakifuata. Lakini jambo la msingi hasa ambalo tunalifuatilia sasa hivi ni swala zima la mgongano wa maslahi. Tunaweza tukawauliza mathalan Kwamba je, kiongozi kama amewahi kupokea zawadi, zawadi kiasi gani, mama kwa fedha yani ni kiasi gani hiyo zawadi aina gani aliyopata? Je, hiyo zawadi alimwambia afisa masuhuli wake kama nimepata zawadi hii? Je, kama mtu ana kampuni anafanya biashara gani na serikali, kama anafanya biashara yote na serikali? Lakini ieleweke wazi, niseme wazi kabisa, msije mkasema kwamba serikali inakataza kufanya biashara kwa viongozi. Hapana, tunaruhusiwa sana, tunaruhusiwa tu, tunaweza kufanya biashara aina yoyote ile kikatiba. Lakini sasa kuna mambo fulani fulani unapofanya biashara unatakiwa usiyafanye kama biashara yako hiyo italeta mgongano wa maslahi na kazi yako kama kiongozi. Tunaweza tukawauliza hao viongozi sema matumizi ya madaraka walionayo. Kwa ni maswali mbalimbali ambayo tunazungumza nao hawa viongozi. Na kama nilivyosema hapo mwanzo, sasa hivi tumetumia njia hii ambayo ni njia rahisi, ni njia ambayo haina gharama kwetu, kwa maana ya kwamba kutumia fedha ndogo tunazopewa na serikali kwa shughuli zetu ili kupunguza matumizi, tupate kuzungumza na viongozi wetu kwa njia iliyo rahisi zaidi. Na tutaendelea kufanya hivyo, kutumia njia hiyo, na kila ikifika wakati huo wanaohusika tutawaeleza, huwa tunawaandikia barua. Na ndio maana nadhani hamkusikia tangazo lolote tumesema kwamba tutakutana na wabunge. Imefika mpaka mwisho, ndio saa msije mkasikia tu maneno barabarani huko kwamba tumekutana na wabunge kama ni jambo la kificho. Sio jambo la kificho. Naona mlisikie toka kwangu mimi mwenyewe. Nimekutana na hao majaji wa Mahakama Kuu kwenye kanda zinazohusika, na zoezi hili tutaendelea nalo. Ni zoezi la msingi kuhakiki hizi mali za sisi viongozi.